Habari na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa tuliopata muda huu zinasema kuwa watu watano wamekufa na wengine 20 kujeruhiwa katika ajali ya gari aina ya Coaster yenye namba ya usajili T 938 DVQ iliyotokea eneo la Iyovi wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Mkama anathibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
938 DVQ aina ya Coaster ambao limehusika kwenye ajali iliyosababisha vifo vya watu watano na majeruhi 10. Ajali hiyo imetokea leo mapema asubuhi baada ya magari mawili kugongana na kusababisha vifo hivyo pamoja na majeruhi na uharibifu wa magari katika eneo ambalo linajulikana kama Iyovi mpakani mwa kijiji cha Igalala, wilaya ya Kipolisi Ruhembe, barabara kuu ya Morogoro Iringa. Katika ajali hiyo gari namba T 938 DVQ Toyota Coaster, dereva ambaye hajafahamika akiwa anajaribu kupita kwenye kona, lori lililokuwa mbele yake, wote wakiwa kwenye mwelekeo mmoja, aligongana na lori tanki ya mafuta iliyokuwa ikitokea Dar es Salaam kwenda Iringa lenye namba T 693 DMF, ilikuwa na traka lake namba T 586 CKKR. Huyu dereva anaitwa Shabani Hassani Kikusa, yeye ana miaka 47, ni mkazi wa Kimara. Na kutokana na ajali hiyo basi wamesababisha vifo vya watu watano na ambao ni wanaume watatu na wanawake wawili. Majina ya marehemu, lakini pia wanaume ambao ni majeruhi, watu ambao ni majeruhi mpaka saa hizi ni watu 10, wote wakiwa ni wanaume na ambao wametambuliwa kwa majina Abi Mwasebe, ana miaka 52, ni mkazi wa Mbeya; Saidi Haji Mohamed, miaka 42, mkazi wa Zanzibar; Michael Kabota, miaka 30, mkazi wa Sumbawanga; John William Kameta, yeye ana miaka 42, mkazi wa Tabata Kimanga; Hafidhi Abdalla, miaka 26, mkazi wa Maili Moja Kibaha; Dennis John Msisiri, miaka 46, mkazi wa Mbezi; Alex Makongoro Mangoma, miaka 45, mkazi wa Kihonda; Victor Amanyisi ya Mwaipopo, miaka 69, mkazi wa Mbeya; Jumanne Kondo Selemani, miaka 35, mkazi wa Mbagala, na mwingine hajajulikana, yeye ana umri wa miaka 25, bado hajaweza kuongea vizuri. Kwa hiyo hao wote wamelazwa kwenye hospitali ya Mtakatifu Kizito iliyoko maeneo ya Mikumi hapa, lakini kuna mtu mmoja yeye ambaye nimesema jina lake halijafahamika amepewa referral kwenda kwenye hospitali kubwa zaidi kutokana na maumivu ambayo ameyapata.